Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza sasa hivi kuna video tofauti tofauti ambazo zimeweza postiwa na Juma Lokole ambazo zinaonesha kabisa kwamba kumbe kile kitu ambacho alikuwa anakisema Mange Kimambi kwamba Esma Platnumz pamoja na Coy Mzungu wapo katika penzi zito, wapo katika mahaba mazito. Kumbe bwana ni cha ukweli. Na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba sasa hili penzi limeanza kuanikwa taratibu taratibu, japokuwa ni kwa masiara siara, lakini ndo hivyo penzi limeanza kutambulishwa taratibu taratibu. Sasa bwana Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram kaweza kuposti videos tofauti tofauti ambazo zinaonesha Coy Mzungu pamoja na Esma Platnumz wakiwa wamekumbatiana, wakiwa wamejihagi, unajua zile kimahaba kabisa, kuonesha kwamba kweli wanapendana sana, kweli wanapendana sana. Juzi hapa niweza kukuletea video ambayo inamuonesha Jomaster akiwa kwenye duka la Esma Platnumz, alikuwa anacheza cheza anachekesha chekesha na kamera ikaja ikamnasa Coy Mzungu, kumbe pia naye alikuwepo hapo kwenye duka la Esma Platnumz. Watu wakawa wanaulizana kwamba imekuwaje, why sasa hivi Coy Mzungu anashinda sana kwenye duka la Esma, kuna nini? Sasa za ndani kabisa unaambiwa hawa watu ni wapenzi. So kuna video hapa bwana, nataka tuziangalie, alafu tuje tuangalie Juma Lokole kasema nini.
Afu nyinyi wambea nyinyi
Yihi! Arere, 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 arere.
Sisi ni washenga bro.
Mwangalie, mwangalie.
Ngoja nirekodi kwa niaba ya mama wangu.
Coy Mzungu achafua hali ya hewa. Awe. Jamani. Esma na Coy wachafua hali ya hewa. Video kamili ipo kwa Juma Lokole, sio Mange Kimambi. Jamani, haba mahabubati wahuba ubati waroho waroati. Mtoto wa kike kakumbatiwa kwenye kifua kizito. Esma anabembea, hana mbambamba. Ah, Coy we umemteka mtoto wa Tandale, kateteka. Ai, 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 ai. Ai, jamani anasema.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema za ndani kabisa, anasema kwamba undugu unakufa leo, niombeni mimi jamani. Anasema kwamba cha msingi tega sikio na Wasafi FM. Okay, kwenye kipindi chao cha Mashamsham. Lakini pia akaja tena akaposti na akasema kwamba hebu njoni huku jamani muone penzi lilivyo taradadi. Njoni huku jamani muone penzi lilivyo taradadi. Huyu akaja akasema ndo raha ya kuwa na Mange Kimambi app. Yote haya kwetu ni marudio. Anasema si tushagajuzwa kitambo tu. Huyu akaja akasema kwamba nyie mliwahi kwa bukubuku, si tumejua leo bwana, bure kabisa. Sasa nani ana faida? Mwingine sasa kwamba Juma Lokole unawahi kukaa na kwamba hujawahi kukaa na siri jamani. Anasema kwamba unago rafiki, yani mambo yako kama polisi tu, nacheka huku unatuweka ndani, kwamba nacheka huku unatuweka ndani, lakini alikuwa anamaanisha kwamba unacheka huku unatuweka ndani, kwamba mambo yako ni kama kituo cha polisi. Huyu ni Mashalavu. Juma Lokole akaja akasema kwamba mtajua hamjui. Huyu akaja akasema kwamba tunajua, mbona siku nyingi tu sisi. Mwingine sasa kwamba kwa kweli habari zao ninazo. Anasema anamtakia kila la heri Chima wangu. Kwa sasa kwamba mfupa uliomshinda Legend Msizwa na mtoto wa Kino Rasta. Anasema kwamba ataweza huyo mchekeshaji, kwamba mfupa uliomshinda Legend Msizwa na mtoto wa Kino Rasta. Anasema kwamba ataweza huyo mchekeshaji ambaye ni Petimani. Sasa kwamba Kino Rasta ambaye ni Petimani, mchekeshaji huyo ambaye ni Coy Mzungu. Kwa sasa kwamba na Ramadhani hii Waislamu ni wachache sana. Waislamu ni wachache sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba we acha tu, yani sijui hata kama wamefunga.
Kwa sababu kwamba ni mtihani nyie, anasema mwezi mmoja tu angalau mtu akamilishe swaumu yake, lakini anashindwa kabisa. Kwa sababu kwamba nilijua tu utachafua hali ya hewa, maana hao walijificha ficha sana, lakini sasa hivi umeshindwa kuvumilia. Kwa sababu kwamba mbona Mange Kimambi alishagatuambia kitambo sana. Kwa sababu kwamba da mzee baba ukimzingua tu Esma na Wasafi unafukuzwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila dada ana nyota ya chipsi mayai huyu. Kwa sababu kwamba tunamjua Koi mzungu. Kwa sababu kwamba ni Esma na nani, kwani mbona sioni vizuri? Hapa mwingine akaja akasema kwamba ukaposti na clip huku Wasafi ukiongea yote. Huyu mwingine akaja akasema video call video zangu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba mwezi mtukufu kukumbatiana wanatufundisha nini jamani? Kwa sababu kwamba woyo dadake foa kwenye penzi jipya. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, siaje mwanaume DM anitongoze. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole, kwani Msizwa alikuwa kifua chepesi eti kifua kizito, umenichekesha sana ise. Mwingine sasa kwamba natoa masaa 48 ya kununua Crocs za 15,000, mkikataa na wapiga mjegeje. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba kwani Uchebe imekuwaje tena Juma Lokole, mbona unatuvuruga wa Mbeya? Kulikuwepo pia na tetesi kwamba Uchebe bwana na date na Esma, lakini kumbe sio za kweli, na kitu ambacho ni cha ukweli ni hiki, kwa sababu kwamba naye eti kafunga jamani, kwa sababu kwamba ila nyie kupendwa raha sana, kwa sababu kwamba umehakikisha kwamba umehakikisha na yeye ana rasta. Kwamba bwana Esma Platnumz amehakikisha kwamba mtu ambaye anaenda kuangukia kwenye penzi basi na wewe na yeye angalau awe na rasta, kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye mwenye rasta. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kakake atakagi wanaume maskini huyo, hela ipo kwani jamani au vipi? Kwa sababu kwamba Lokole sasa hivi unakaribia kustafu kwenye umbea, swala linakaribia mwaka mzima, wewe eti ndo unakuja kuposti leo. Kwa sababu kwamba alikuwa anajua vizuri tu, ila hakutaka kusema tu ndugu yangu. Kwa sababu kwamba anaboa sana, anasema kwamba angeacha kuposti. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo, ya nini mie, ila wameendana kweli yani. Kwa sababu kwamba Wajaluo vipi, tumekubali wifi au ngoja kwanza, kwamba au ngoja kwanza au basi. Sasa kwamba hivyo virasta vya Shemela kama mbili mbili, kama mbili mbili za Uyole. Huyu mwingine mbirimbi alikuwa anamaanisha hivyo, mbirimbi za Uyole. Kwa sababu kwamba nini kinachoendelea jamani, mbona hatujuzani? Sasa kwamba woyo wameendana sana hatari, Esma shikilia hapo hapo usiachie. Mwingine sasa kwamba wamependeza sana, alafu Koi ana huniri, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Ramadhani yote mtoto wa Kiislamu kushindwa kuvumilia mwezi uishe. Mapenzi yana nguvu jamani, yamemteka mazima mazima. Huyu mwingine akaja akasema kwamba walikuwa wanatoka kufuturu. Kwa sababu kwamba mwenyewe anashindwaga kuvumilia, anajikuta natuma SMS vya uchokozi muda wote kwa bei wangu. Astaghfirullah, Mungu atusamehe kwa kweli. Mwingine sasa kwamba Uislamu gani? Labda mi naona tu amevaa shungi la Kiislamu hapo, lakini hana Uislamu ndani yake. Yeah. Kwa sababu kwamba fanyeni ima sasa kuoe jamani, anasema kwamba ajilia kihalali. Kwa sababu kwamba wacha tu besti, kwa kweli Mungu atukubalie funga na dua zetu kwa huruma yake. Lakini lo, kila nikijitahidi nistume ka SMS najikuta nashindwa, nakuta natuma tu kwa bibi wake. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.